Basi mimi kwa upande wangu nimetimiza. Nimkaribishe sasa Mheshimiwa mgeni rasmi na sisi atukaribishe, ndio waimbaji waanze. Karibu sana.
Heri. Bado sijasikia heri. Imekuwa. Asante sana. Hayo maneno mawili yanatosha kunifanya sehemu ya familia. Mheshimiwa Baba Halisi, viongozi wote, Mama Halisi, nimefurahi kuona viongozi wote na watu wote wa Mungu. Mimi leo nimehemewa na furaha. Nimehemewa na furaha kwa mambo mawili, lakini jingine surprise nimeipata hapa. Na nitawapa siri. Tangu juzi nina ratiba iliyoninyima kulala. Nadhani kwa siku tatu nimelala muda usiozidi saa 4, masaa 4. Sasa wakati naingia hapa kichwa kinaniuma kweli. Lakini baada ya maombezi hapa nimeshapona. Hilo lilikuwa la tatu. Sasa la kwanza nililofurahi, niliongea na Baba Halisi mwaka 2018. Wakati ule nilikuwa Ikulu. Wakati ule kanisa lilikuwa lina. Hii nayoiona surprise kubwa sana. Nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro. Bahati mbaya amebanwa sana na kazi jimboni, na yeye kule ndio mbunge, ndio mwenye kura za wananchi. Kwa hiyo akaniambia sasa nataka katibu mkuu uende. Kwa hiyo nilikuwa Zanzibar, nimeahirisha safari, kazi nilizokuwa natakiwa nizifanye jioni Zanzibar, nije hapa, na kwangu mimi imekuwa ni furaha kubwa sana kuja kwa ratiba hii. Wakati naongea na baba mwaka 2018 aliniambia mambo mengi sana kuhusu kanisa, lakini hakuniambia kama leo nitakuja kwenye mkutano nikute watu zaidi ya 1000. Hakuniambia kama leo nitakuja kusikia kwamba kanisa liko nchi zaidi ya 5. Na surprise ya pili, kwa sababu ya tatu nilishaisema, ni namna ambavyo nimewaona mlivyoshikamana na kanisa na imani ya kweli. Baba Halisi nakushukuru sana, na Mama Halisi nawashukuru sana. Nawashukuru pia kwa mambo matatu ya kanisa: amani, upendo, uzalishaji. Nawapongeza kwa msimamo wenu wa kutojihusisha na siasa. Nawapongeza na nashukuru kwa kuwaombea viongozi, kuiombea nchi, kuombea Watanzania, kuombea heri ya Tanzania na kuliinua taifa la Tanzania. Nimevutiwa sana na msimamo wenu kwamba anayeshukuriwa ni Mwenyezi Mungu.
Yote tunayoyafanya tunayafanya kwa ajili yake. Na unapofanya jambo sio lazima ujionyeshe onyeshe. Maana pamoja na vitabu kukataza, siku hizi imeanza kuwa fashion. Waumini hufanye jambo mpaka ujionyeshe onyeshe. Kumbe huna sababu ya kujionyesha onyesha, na kanisa la Mungu linasimamia msimamo huo. Naomba tuendelee hivyo. Tukifanya hivyo tutajua nani msanii na nani kweli anamwabudu Mungu. Na kwa sababu hapa katikati tuliteleza, tukifanya hivyo tutatengeneza vijana wetu bora na wenye imani ya kweli. Naomba kutumia nafasi hii kusema mambo mawili au matatu. La kwanza, naomba niwahakikishie mimi mwenzenu, kwa sababu baba halisi pia ni baba yangu. Jambo la pili, kwa niaba ya serikali naomba kulipongeza kanisa halisi kwa namna ambavyo kwanza linawalea wananchi vizuri, linasimamia imani, linashirikiana na jamii na serikali katika kuimarisha huduma za jamii. Mimi nafahamu baba hapa hajasema, lakini nafahamu namna ambavyo kanisa limetoa mchango mkubwa kwa jamii tangu wakati linaanzishwa mpaka leo. Nikiwa Ikulu nilishuhudia mchango mkubwa wa kanisa katika utatuzi wa changamoto kubwa ya watoto wetu waliokuwa wanakaa chini, wanakosa madawati na mengine mengi ambayo yalifuata baadaye. Nataka kuwahakikishia kwamba serikali itaendelea kushirikiana na kanisa katika masuala yote yanayohusu masuala ya maendeleo, katika masuala yote yanayohusu masuala ya imani na amani, katika masuala yote yanayohusu upendo, kwa sababu dunia inapita kwenye changamoto ya watu kukosa upendo. Ukisikia watu wanauana, ukisikia vita, ukisikia fitina, ukisikia kuharibiana na mambo hayo, ni kwa sababu upendo unatoweka. Na kanisa la Mungu limeamua kusimamia upendo, tupo pamoja. Nchi yetu na nchi nyingi za Afrika zinapita kwenye changamoto kubwa ya vita vya uchumi. Vita vya uchumi, dawa yake sio kupiga maneno, dawa yake sio mchawi, dawa yake ni kufanya kazi. Na kanisa la Mungu na kanisa halisi limeamua kusimamia ajenda ya uzalishaji. Baba, tunakushukuru sana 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 sana. Kwa lugha za vijana, nataka kuambia vijana wote tukae humo. Kwa lugha za vijana, vijana tukitaka kutoboa tukazalishe. Bila kuzalisha, ucheze kamari, uende kwa mganga, ufanye ulalamike, sijui ufanye sijui nini, hupati chochote. Ukitaka kutoboa lazima uzalishe. Hakuna mbadala. Mnayeniona hapa, nimetoka kwenye familia masikini, baba yangu hajui kusoma na kuandika, Mama yangu hajui kusoma na kuandika. Mimi mwenyewe nilienda shuleni kwa kubahatisha, kwa kutoroka shambani nikaenda shuleni, lakini kwa sababu ya kufanya kazi niko hapa. Yako mengi, lakini nimalizie moja. Baba, umesema jambo zuri kwenye makubaliano na kanisa. Ni marufuku watu kuzunguka zunguka kanisani. Twende kanisani tukamshukuru Mungu. Lakini ibada yetu wapi? Kazini. Mmenielewa vizuri? Mnamuelewa na Baba Halisi anachosema? Twende kanisani tukiwa tunapendeza, na nimefurahi sare zenu ni nyeupe, manake moyo safi wenye baraka. Twende kanisani tukamshukuru Mungu, lakini ibada tukaifanyie kazini. Na mimi nataka niwaambieni leo, tukilisimamia hilo vizuri, hii Tanzania haitaitwa nchi masikini. Kwanza mtu kuitwa masikini ni fedheha. Tusikubali kuitwa masikini. Unaniitaje masikini? Nina mikono, nina miguu, nina akili, nina macho, nina baba halisi ananiombea, nina jamii hii yenye furaha namna hii. Kwa nini uwe masikini? Niko kwenye kanisa linalotaka amani, upendo. Kwa nini uwe masikini? Kila mmoja aseme kuwa masikini haiwezekani. Kuishi kwa amani inawezekana. Kuishi kwa upendo inawezekana. Kuzalisha inawezekana. Heri, heri imekuwa. Asanteni sana.